Mtu yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao.
Any person who goes to God must believe that he is there. And he gives a reward to those who search for him.
Na tena anasema hivi, pasipo imani haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu.
And again it says, without faith, it is never possible to please God.
Kwa hiyo imani ndiyo foundation,
Faith is a foundation.
imani ndiyo msingi wa ushindi wa kila kitu, wa ushindi kwenye kila vita.
Faith is the foundation of every kind of victory in every kind of war, be it witchcraft, be it generational spirits, be it demons and spirits, the kingdom of darkness has been divided
Uwe ni uchawi, ziwe ni roho za ukoo, yawe ni mapepo. Ufalme wa shetani umegawanyika katika utendaji wake kazi.
in its own participation and direction.
Kwa hiyo haijalishi uchawi umekuja kwa aina gani, ufalme wa shetani umekuja kwa aina gani, tunashinda kwa njia ya imani.
It doesn't matter what kind of witchcraft has appeared. The kingdom of the devil We have victory through faith.
Na ndiyo maana anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ili muweze kuzima mishale ya maadui, tena mishale ya moto.
And that's why it says, keep on being strong in the Lord, and above all, having the shield of faith, so that you can quench the arrows of the enemies, the fury darts.
Kuna mishale ya kichawi
There are certain darts of the devil that the devil uses, and the enemy has certain representative called witch doctors.
ambayo shetani huitumia. Shetani ana mawakala wanaitwa wachawi. Kwa hiyo akitaka kukushambulia anatuma mishale.
And when he wants to attack you, he sends the fury darts.
Sasa mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Waefeso, mzidi kuwa hodari katika Bwana, na zaidi ya yote muitwae ngao ya imani, yaani muwe na imani ili muweze kushinda, ili muweze kuzima hiyo mipango ya hao maadui.
Now the servant of God Paul says to the Ephesians, keep on being strong in the Lord and be above all, have the shield of faith. It means have faith so that you can have victory, so that you can quench all the plans of the enemies.
Kwa hiyo kazi za wachawi haziwezi kuzuiliwa kwenye maisha yako kama hauna imani.
The work of the witch doctors cannot be blocked in your life if you don't have faith.
Ni lazima uwe na imani.
You must have faith.
Imani ndiyo msingi wa wewe kushinda kila eneo.
Faith is the foundation for you to have victory in every area.
Na ndiyo maana Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
And that's what the Bible says. Anything that has been born of God, it overcomes the world.
Na huku ndiko kuushinda kwa ulimwengu, yaani hiyo imani yetu.
And this is how we overcome the world. It means that faith of ours, what overcomes inside you, it is not you who overcomes, but what overcomes in you, it is the faith that you have.
Kwa hiyo kinachoshinda ndani yako sio wewe unashinda, ila kilichoshinda ndani yako ni ile imani ulionayo, ni ile imani uliyopokea.
It is the faith that you have received.
Kwa hiyo kama hauna imani, utegemea kushambuliwa, utegemea mishale itakukuta.
If you do not have faith, expect to be attacked. Expect the arrows to come.